Ziara ambayo nimefanya mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama ya kutembelea makampuni yote yaliyowekeza kwenye masuala ya mafuta na gesi ndani ya wilaya ya Kigamboni, na tuna makampuni zaidi ya 10 ambayo yanashughulika na masuala ya mafuta na gesi, na mnajua kwamba sisi Tanzania au kupitia wilaya yetu ya Kigamboni tunatoa huduma hii kwa nchi 7. Sasa tumefanya ziara kwanza kujiridhisha hali ya usalama, changamoto wanazozipata wawekezaji wetu, utoaji wa huduma, lakini niseme kimsingi katika masuala ya ulinzi na usalama tunajitahidi sana. Vyombo vya ulinzi na usalama viko karibu sana. Huko nyuma kulikuwa na changamoto za wizi, lakini kwa kweli tangu serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani, wizi umedhibitiwa wa mafuta kwenye makampuni haya. Sasa changamoto iliyopo sasa hivi ambayo naona ni kubwa, ambayo lazima tukae kama wadau wawekezaji na taasisi za serikali ambazo ni mamlaka za udhibiti ya biashara hii, lazima tukae kwa pamoja. Kwanza tuna mgogoro wa tafsiri za kisheria au utekelezaji wa kisheria. Tuna sheria EWURA inawahitaji wawekezaji waandike majina ya makampuni yao kwenye maroli yale yanayobeba mafuta, lakini TRA na wao wanakuja kulipisha kodi kwenye majina yale yaliyoandikwa ya makampuni ya malori. Kwa hiyo imekuwa kama ni mzigo kwa wawekezaji na wamekuwa wakilalamikia muda mrefu. Kwa hiyo nimewaahidi kwamba tutakaa na taasisi hizi zote zinazohusika, kwa sababu sasa tusije tukafikia hatua sheria hizi zipo alafu mwekezaji anaamua kufuta majina kwenye malori yake ili asitozwe hiyo kodi. Lakini kwa kufanya hivyo itashinda taasisi zingine zitashindwa kutekeleza majukumu yao. Kwa mfano tuseme vyombo vinavyosimamia usalama wa barabarani, lori limepata matatizo, ajali imetokea, dereva amekufa, halijulikani lori lile ni la kampuni gani, kwa sababu anaogopa kodi hiyo ambayo imewekwa kwa jina lile. Kwa hiyo zipo kodi ambazo tunaona ni za msingi, kwa mfano kutumia brand ile ya kampuni lazima ilipiwe kodi, lakini kwa majina ambayo yameandikwa kwenye ubavu wa magari na vyombo vyao vya usafiri vikilipiwa kodi na wawekezaji, sasa kuna dalili, kuna magari yako barabarani hayana majina hayo kwa kukwepa hii kodi, italeta changamoto katika utekelezaji wa majukumu kwenye vyombo vingine. Kwa mfano sasa hivi kama Kigamboni tunataka kuandaa eneo kwa ajili ya parking ya malori na tunategemea kuwa na malori zaidi ya 300. Sasa kwa mfano dereva wa kampuni moja amemisbehave na lori halijulikani limetoka wapi, tutapata shida katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo kuna haja ya kukaa na taasisi hizi ambazo ni regulatory authorities, tuone tafsiri hizi za kisheria, na kama ni kodi ambazo hazina lazima tuzifute ili huduma ziweze kutolewa vizuri kwa vyombo vyote ambavyo vinasimamia shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hilo tumekubaliana tutalifanyia kazi. Lakini lingine, kuna migogoro ya kisheria kati ya TSC na TRA, kwamba TSC inatoa masuala ya exemption kwa wawekezaji, lakini TRA vifaa vikiagizwa kwenye makampuni yao wanatoza kodi. Kwa hiyo hayo yako kisera na tutakaa. Na mimi niseme kama mwenyekiti wa baraza la biashara ya wilaya, mwenyekiti wa kamati ya kodi ya wilaya, haya tutaanza nayo kwetu, tutawaita wadau hao na tutakaa, tutajadili kwa mapana na tutatoa ushauri. Kama ni masuala ya kisheria tutayapandisha juu, na nyinyi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais sasa hivi anatamani kutoa kero ndogo ndogo kwenye biashara hizi na kwenye uwekezaji ili watu walipe kodi, wasikwepe kodi, kuliko ilivyo sasa watu wanaanza kufuta kwenye malori yao kwa kuogopa kodi ambayo inalipa.